Haya si mazoezi ya viungo wala si maamuzi ya wachezaji hawa kulala chini wakati mchezo ukiendelea. Hii ilikuwa ni katika kipindi cha pili cha mchezo wa Championship nchini Tanzania, mchezo uliozikutanisha timu za Mbeya Kwanza kutoka hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma dhidi ya TP Lindanda wana Kawekamo Pamba kutoka katika jiji la Miamba Mwanza, mchezo ambao ulilazimika kusimama mara baada ya nyuki kukatisha katikati ya kiwanja. Yote kwa yote, dakika 90 za mchezo huu zikakamilika kwa timu hizi mbili kutoshana nguvu, kwa maana ya suluhu ya bila kufungana. Na hapa tumepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili wakitoa tathmini ya namna walivyozitazama dakika 90 za mchezo huu.
Kwa majina naitwa Coach Yusuf Chipo. Kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu maana tumetoka mechi imekwisha bila majeruhi yoyote. Cha pili nashukuru wachezaji wetu wa Pamba maanake tumefanya kitu ile kinaitwa tactical discipline. Tactical discipline yetu ndio imetusaidia angalau kuvuna point moja. Timu ya Mbeya imekuwa muda wote tangia mechi ianze walikuwa wanacheza na strategy ya power play, kujaza mpira nyuma ya defense yetu, lakini wachezaji wetu tulifanya cushioning kidogo kwa kuabsorb ile pressure na kuondoka kupitia njia za pembeni. So tactically ndio naweza pongeza Pamba kwa kufaulu mahali Mbeya wamekosea kidogo.
Kwa kawaida tunaamini timu ikiwa kwa upungufu ni nafasi ya timu nyingine kupata matokeo.
Ni kweli hiyo ndio taswira ile tuko nayo, lakini kiutaalamu kwa mpira ni kwamba watu wakisha kuwa pungufu juhudi yao inaongezeka maradufu. So siku nyingi ukitizama watu wale wa tisa ndio upata mechi ndio ushinda. Maanake kila mtu ufanye ile tunaita doubling up of effort. So walipopigwa red card tulijua tuna matatizo, maanake wataongeza nguvu mara mbili. Lakini nashukuru tabia yetu ya uchezaji bila mpira, hiyo ndio imetuokoa. Kipindi cha pili tumetengeneza nafasi karibu 4-5 za kufunga, lakini hatukupata nafasi. So naamini kwamba mechi ya ugenini haina siri, ni tuzibe vizuri, tupige counter attack na tutafute fursa angalau ya kufunga bao moja ama mbili.
Mchezaji gani leo hii amekufurahisha sana kwenye kikosi chako?
Katika kikosi changu mchezaji wangu amenifurahisha leo, nikimtunuku player of the game nitampatia Pascal, goalkeeper wangu, maana ndio kidogo ametoka kwenye mchezo, na defense yetu kwa ujumla imesaidia pakubwa sana kuchukua pressure ya wachezaji hao wa mbele wa Mbeya Kwanza.
Hii ni raundi ya pili, tunaamini ni raundi ya lala salama ya kutafuta nafasi ya kufuzu. Unaionaje ugumu wenyewe wa mashindano haya kwenye raundi hii?
Ni ngumu, maana saizi kila mtu anazizatiti, either utafute point uende Premier League ama utafute point ubaki katika daraja. Na ndio unaona vita ambavyo vimekuwa ni vya kutafuta vile sisi tunataka kupanda au pia wanataka kupanda. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu sana, mechi za round la pili. Kile mimi naomba ni kama shirikisho kitaweza fanya balancing katika waamuzi. Leo tumepata waamuzi wazuri sana, mpira umekuwa very fair, hatuwezi lalamika.
Neno lako kwa mashabiki wa Pamba?
Mashabiki wa Pamba ni kuwapatia changamoto kwamba mechi za ugenini hizi tumepambana, tumepigana. Licha ya point 6 zile tulitarajia kuja nazo, tumekuja na point 4. Ni kitu kikubwa sana. Na waomba wajitokeze, maana tuna mechi mbili za nyumbani, mechi ambazo zinahitaji udi na uvumba, na wao ndio watu watatusaidia kama mashabiki nje ya uwanja. So tunawaomba waje watushangilie, na sisi tuweke mikakati tena mpya ya kuangalia vile tutapata point 3 sasa nyumbani. Hichi cha leo kinkwisha.
Michael Hamisi Mnyali, kocha wa Mbeya Kwanza. Kikubwa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha vizuri. Kubwa zaidi tulikuwa tunahitaji kupata matokeo ya pointi 3, lakini tumeshindwa kupata pointi 3, tumepata pointi 1. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Sisi benchi la ufundi tumeona ni sehemu gani ambayo tumekwama leo kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaenda katika uwanja wetu wa mazoezi, tutajipanga kuhakikisha mechi zijazo tunakuwa na matokeo mazuri.
Ulichokiona uwanjani hii leo ni kitu ambacho ulikitarajia kabla ya mchezo?
Kikubwa kwamba tulikuwa tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, ambao matokeo mazuri ni pointi 3. Sisi kwetu hii sare kiukweli kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji imetuumiza, lakini mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo sisi tumeyapokea kwa mikono mawili, tutaenda kuyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, na naamini mechi za mbele tutakuwa tumerekebisha haya makosa, tutafanya vizuri.
Kadi nyekundu ambayo mmeipata unaizungumziaje?
Kwanza mimi niseme kwa sababu aliyetoa kadi nyekundu ndo mwamuzi ambaye yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi hatujaona kwamba tatizo ni nini mpaka mchezaji wetu kapewa kadi nyekundu, kwa sababu mwamuzi yeye ndo ameona. Kwa hiyo sisi tutakaa na baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa uwanjani, watatuambia tukio lilikuweje, lakini yote kwa yote aliyetoa kadi nyekundu ni mwamuzi, kwa hiyo sisi tumeipokea.
Kuanzia hapo, kwa namna gani wachezaji wako leo hii wametimiza kile ambacho mlikuwa mnataka wakifanye kiufundi?
Kikubwa kwamba mimi niseme kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Kama leo tunaona sisi wenyewe mashahidi, timu imecheza vizuri sana. Tumepoteza nafasi zilizopungua tatu za wazi. Kwa hiyo makosa makubwa yameonekana kwenye striker force yetu, bado hawapo makini katika kumalizia. Hilo ni jukumu letu sisi benchi la ufundi kwenda kukaa mazoezini kulifanyia kazi hili swala hilo.
Neno lako kwa mashabiki wa Mbeya Kwanza, mkiwa mmepata sare kwenye mchezo huu wa nyumbani.
Mimi niwaombe mashabiki wa Mbeya Kwanza wasikate tamaa. Kwanza raundi ya pili ndio imeanza, bado tuko katika nafasi nzuri ambayo tunapata nafasi ya kupanda moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niwaombe waendelee kujitokeza kwa wingi kama ambavyo wamejitokeza kutusapoti, lakini hata pale ambapo tunakuwa mbali na Songea, basi mimi niwaombe waendelee kutuombea huko tunakoenda tukafanye vizuri zaidi.
Mimi ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tutumie jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.